Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja wa Allah, tumcheni Allah kwa hakika kwake yeye wamefuzu wacha Mungu wote. Ndugu zangu, hutuba yetu itakuwa ikikumbushia annana fi shahr Shaaban, wa shahr Shaabanu safiru li Ramadan. Hutuba yetu inakumbusha kwamba sisi tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, na kwa hakika mwezi wa Shaabani ni balozi wa Ramadhan. Ndugu zangu, kwa hakika yametufika sisi masiku ya mwezi wa Shaabani Mwezi ambao ni safiru al-Qur'ani al-Karim. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akijitahidi kwa aina mbalimbali za ibada ndani ya mwezi huu na akitekeleza aina mbalimbali ya ibada za kumwabudu Allah tabaraka wa taala, utekelezaji ambao haukuonekana katika miezi mingine. Haya yalifikia hata masahaba zake watukufu kutanabahi naye, wanaishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanamuona matendo yake ya kila siku ya kila mwezi, wanamkuta matendo anayoyatenda ndani ya mwezi wa Shaabani, matendo ya kiibada ni mengi kuliko miezi mingine. Jitihada zake za kumwabudu Allah tabaraka wa taala zinakuwa kubwa kuliko katika mazingira yaliyo kinyume na hivyo. Usama ibn Zaid katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanun Nasai akaisahihisha riwaya hii Sheikh Nasiruddin al-Albani, anasema alimuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwambia, ya Rasulallah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sijakuona jitihada yako ya kufunga ikiwa ni kubwa katika miezi miongoni mwa miezi kuliko mwezi wa Shaaban. Unafunga masiku mengi mno, hali ya kuwa hatuna maandiko ndani ya Qur'ani wala katika sunna zako zinazotuambia, zinazotufundisha sisi kufunga masiku mengi katika mwezi isipokuwa Ramadhani peke yake, lakini tunakuona unafunga masiku mengi katika mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala li Usama ibn Zaid, akasema kumwambia Usama ibn Zaid, dhalika shahrun, mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao yaghfulu nnasu anhu, wanaghafilika watu nao, baina Rajab wa Ramadhan. Watu wanazingatia sana mwezi wa Rajab kwa sababu ni mwezi mtukufu, una heshima na thamani yake katika maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Wanakuja uzingatia sana mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao wanalazimishwa kufunga mchana wake na kusimama usiku wake, bali ni mwezi wanaotakiwa kuisoma sana Qur'ani na kutenda matendo mbalimbali mengi ya kheri. Kwa miezi miwili hii watu wanaghafilika na huu mwezi ulio katikati, mwezi wa Shaaban wanauona ni wa kawaida. Kwa kughafilika kwao wakapuuzia matendo ya kiibada. Sasa mimi niko mbali na watu katika hilo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwezi huu wa Shaabani una mambo makubwa, una mambo mazito. Lau wangeliyajua, wangeliyazingatia walioghafilika, wasingekaa katika kughafilika. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Mwezi wa Shaabani ndio mwezi ambao matendo ya waja yanapandishwa, yanapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala, mlezi wa walimwengu wote. Anasema kumwambia Usama ibn Zaid, fa uhibbu an turfa amali wa ana saimun, basi ndiyo sababu mi napenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah tabaraka wa taala ya mwaka mzima, hali ya kuwa nikiwa nimefunga. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia mambo mawili katika hadithi hii. Nambari moja anasema ni shahrun yughfalu nnasu minhu, ni mwezi ambao watu wanaghafilika kufanya mema, Wanaghafilika kufanya yale ambayo yanampendeza Allah tabaraka wa taala, yanamridhisha Allah tabaraka wa taala, na wakajiweka mbali na yote ambayo yanamghadhibisha na kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Watu wanaghafilika na aina mbalimbali za ibada ambazo Allah amezifaradhisha kwao. Hii ni hali anayoishi nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairul khalqi, mbora wa viumbe tangu Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama, bali ni kiumbe aliyesamehewa makosa yake yaliyopita na yajayo. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Na hishma hii ambayo Allah tabaraka wa taala anamsemea mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bado mtume hakati tamaa na ibada za kumwabudu Allah. Bado mtume anazingatia wakati katika nyakati zinazompitia katika masiku ya kuishi kwake katika hii dunia. Hakubali abakia akiwa ameghafilika, pamoja na kuwa ni mja anayeishi na msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe vipi? Kama mtume hakughafilika na ibada, mimi na wewe tutatakikana kuwa na hali gani? Lakini wangapi leo katika Waislamu ambao wameghafilika kwa kiasi kikubwa na ibada za kumwabudu Allah tabaraka wa taala? Wangapi wameghafilika watu na ibada ya sala tano? Wachache mno wanaokumbuka kusali sala tano, swala ambayo ndiyo miongoni mwa mambo nambari moja ambayo Allah tabaraka wa taala ataanza muuliza mja kesho yaumul qiyama. Ikiwa imekamilika haina mashaka, mengine yatakamilika pasina mashaka. Wangapi katika watu wanaojisema kuwa wao leo ni Waislamu ambao swala wanaikumbuka kwa uhakika kwa vile alivyofundisha na kuelekeza Allah tabaraka wa taala? Kuna watu ndugu zangu katika dunia ya leo wameghafilika na mipira. Aweza mtu ingia uwanjani asubuhi, mechi inachezwa usiku, muda wote yuko uwanjani, wala hazingatii habari ya kuswali. Swala kwake haina thamani. Yawezekana haya ukayasema ni upande wa viwanjani, lakini acha mechi inachezwa nyakati za swala, nenda misikitini katazame idadi ya watu ilivyokuwa ni chache. Watu wanaoonekana wanasali kila siku wamezidiwa, wameghafilika na mpira, wako kwenye mabaa, kwenye mabanda umiza, wakitazama mipira, wala hawana habari ya kuswali. Kuna ambao wameghafilika na sala kwa sababu ya kutafuta maisha, luqmatul aish, tonge ambalo analihitajia kila siku, alitie kinywani kwake, liende tumboni, limpe nguvu ya kuendelea kuishi katika hii dunia, linamshughulisha kutoka anaamka mpaka analala. Uwajibu katika nyajibu za Mola wake hana habari nazo. Kuna wengine wameghafilika na kujivua tabia njema, wakavaa tabia chafu, tabia mbaya. Wako watu katika hii dunia tunayoishi nayo leo, ndugu zangu, bado wamelala katika kiza cha kughafilika. Ni watu wenye kutukana, hawajaacha matusi. Hawezi ongea maneno mawili, la tatu lazima atatukana. Anatukana mama wa mtu, anatukana baba wa mtu, inakuwa ni sababu pia na yeye ya kutukaniwa mama yake na baba yake. Kuna wengine matusi haya wameyatoa mitaani, wameyatoa huko kwenye vijiwe, wanayaleta nyumbani. Matusi haya yanaelekezwa kwa wake zao. Mwanamke anakogeshwa matusi mazito yaliyojaa masimango na manyanyaso. Utafikiria alilazimishwa kwenda muoa huyo mwanamke, na kumbe matamanio ya nafsi yake ndiyo yaliyomsababisha akamtafuta huyo mwanamke. Tena wakati anakwenda ameinamisha kichwa chini, anaonesha uso wa huruma, sauti ya kubembeleza, Anaomba na kutafuta watu ambao anaamini ndio watu wenye heshima kuliko watu wengine wowote katika jamii, wabebe ujumbe wa maombi yake ya kumtaka huyo mwanamke. Kampata, kamleta ndani ya nyumba, anamkogesha matusi kila siku. Hamkogeshi mafuta uzuri, hamkogeshi nguo nzuri, hamkogeshi maji mazuri, hamkogeshi kwa sabuni nzuri, anamkogesha matusi ya ye mwenyewe, ya mama yake na baba yake na familia yake kwa ujumla. Halafu akitoka nje ni kijana wa Kiislamu. Kuna wengine wameghafilika, ndugu zangu, katika zama tulizo nazo, wamejivika tabia mbovu, tabia chafu. Ukimuona mtu moja kwa moja unajua kijana huyu ni muhuni. Amezinyoa nywele katika namna ya kuziwekea gorofa, gorofa limehama huko lilikowekwa ardhini, limekaa kwenye kichwa cha mtu. Ni kijana wa Kiislamu, ukimtazama moja kwa moja pasina kutafiti yukoje, unajua tu huyu ni muhuni. Bangi anavuta yeye, kivanti anakunywa yeye, na vyote vinavyofanana na haya. Mamirungi anakula yeye, na muda mwingine anashinda kwenye mirungi mpaka mdomo wake unabadilika rangi na meno yake yanabadilika rangi kwa sababu ya mirungi. Kuna wengine ndugu zangu wameghafilika, bado wanaishi katika tabia chafu za wizi, utapeli. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wameghafilika kutenda mema. Walizingatia katika mwezi wa Rajab, wakajua ni mwezi mtukufu, haitakikani kufanya mabaya. Wanaenda zingatia katika Ramadhani, Shaabani wameitelekeza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaukumbusha umma wake juu ya kuzingatia katika mwezi huu wa Shaabani tulionao. Jambo nambari mbili ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia lipo ndani ya mwezi wa Shaaban, anasema ni shahrun turfa'u fihi al-a'mal, ni mwezi ambao yananyanyuliwa matendo mema ya waja, matendo mabaya ya waja kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndugu zangu, tujue na tutambue, bali tuelewe, matendo ya waja yanapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala katika hali aina tatu. Kuna kupandishwa matendo kwa Allah kila siku, na kuna kupandishwa matendo kwa Allah tabaraka wa taala kwa wiki mara mbili, na kuna kupandishwa matendo kwa Allah tabaraka wa taala kwa mwaka ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti iliyopokewa na Abu Huraira, iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari, riwaya nambari 555, anaelezea malaikatu Rahmani ambao wanapishana katika kila nyakati mbili za siku. Kuna ambao shifti yao ni mchana, wakitoka wanakuja wa shifti ya usiku, wanapishana katika sala ya alfajiri na sala ya alasiri. Wakati wanatoka kwenye zamu wanarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala huwauliza hawa malaika ambao walikuwa wakisimamia shifti kuwatazama wana wa Adamu nini wanafanya katika maisha haya ya dunia. Allah anawauliza, kaifa taraktukum ibadi, mmewaachaje waja wangu huko mlikotoka kwenye kazi niliyokupeni ya kuwasimamia? Malaikatu Rahmani wanamjibu Allah tabaraka wa taala, wanasema, wanamwambia taraknahum wa hum yusalluna, tumewaacha wakiswali. Wale walioondoka zamu alfajiri wanamwambia Allah, tumewaacha wakiswali. Lakini si hivyo, wakati wanaingia waliwakuta wakiswali, wakirudi wanamwambia Allah, tumewaacha wakiswali. Wa atainahum wa hum yusalluna, na tulifika tukiwakuta wao wanaswali. Haya, na wewe ambaye huswali mpaka Ijumaa mpaka Ijumaa, matendo yako ya kila siku yanapandishwaje kwa Allah tabaraka wa taala, wakati malaikatu Rahmani Swala ya alfajiri wanafunga mabuku, wanamaliza zamu, wanaondoka, wanaingia wapya. Wanakukuta uko wapi kama hauko kitandani kwako umelala? Na sababu ya kukufanya ukiwa umelala, eti kulikuwa kuna gemu kubwa usiku unalitazama mpaka saa 8 za usiku, unapiga makelele, unashangilia wanaume wenzako wanaotafuta pesa, tena muda mwingine katika njia ya kamari. Utamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Kila siku malaika wanaondoka, ripoti wanayoipeleka kwa Allah tabaraka wa taala, mja wako fulani tumemkuta hasali, tumemwacha hasali. Hii ni ripoti inayopandishwa kwa Allah tabaraka wa taala kila siku. Iko ripoti nyingine inayopandishwa kwa Allah tabaraka wa taala ya matendo ya waja kwa wiki mara mbili. Riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim hadithi nambari 36 iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tu'radhu a'malu nnasi fi kulli jum'atin marrataini, matendo ya waja yanapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala kila wiki mara mbili, kwa wiki mara mbili, kwa siku mara moja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yaumul ithnaini wa yaumul khamis, siku ya Jumatatu matendo ya waja hupandishwa kwa Allah. Wakatenda Jumanne na Jumatano, Alhamisi yanapandishwa kwa Allah. Wakatenda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu yakapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Haya, we huswali Ijumaa mpaka Ijumaa, siku nyingine zote zinakupita kavu. Ripoti gani ya matendo yako inayopelekwa kwa Allah tabaraka wa taala? Ewe ndugu yangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fayughfaru lakum likulli abdin mu'minin illa abdan bainahu wa baina akhihi shahna. Matendo haya ya waja yanapopandishwa kwa Allah kila Jumatatu na Alhamisi, Allah tabaraka wa taala humsamehe kila mja kwa makosa aliyoyafanya, kwa madhambi aliyoyapandikiza kwake yeye Allah tabaraka wa taala, ila watu wawili, watu wawili hawasamehewi na Allah tabaraka wa taala. Kina nani? Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni yule mtu ambaye kati yake na ndugu yake kuna magomvi, kuna kutosemeshana, kuna kutoelewana, watu wamechuniana, walikuwa wanaongea, pamepita kati yao ibilisi wakampa nguvu aendelee kuishi baina yao. Huyu akikutana na huyu anageuza kichwa chake kwingine, na yule akikutana na huyu pia anageuza kichwa chake kwingine. Wangapi katika watu wanaojisema kuwa ni Waislamu leo wanaishi katika hali hii? Na sala wanazoziswali na ibada wanazozifanya haziendi kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Allah huwaambia malaika wanaopeleka yale matendo, anawaambia nini? Uturuku awirku, achaneni na matendo ya wawili hao mpaka iweje? Hadhaini hatta yafia, achaneni na matendo ya wawili hao mpaka kwanza watakapoelewana, wataposuluhisha magomvi yaliyo baina yao. Ndugu yangu katika imani, vipi uishi ukiwa umenuniana na Muislamu mwenzako? Ni jambo gani lililotuka baina yenu ambalo haliwezi semewa kati yenu, suluhishwa baina yenu, hata limeendelea kuweka kizuizi, kuweka pazia ya mapenzi baina yenu, ya maelewano baina yenu? Unaishi ukiswali sala zako haziendi kwa Allah tabaraka wa taala. Unafunga, unatoa sadaka, sadaka zako, funga zako haziendi kwa Allah tabaraka wa taala. Ni mja gani we ambaye unakubali kufanya jitihada na jitihada zako zinaondoka patupu? Hii ni sehemu ya pili au ni aina ya pili ya matendo yanapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala kila wiki mara mbili.
Hadithi ya kwanza tumeona kila siku mara moja. Nambari tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Nasai, akaisahihisha Sheikh Nasiruddin al-Albani, riwaya iliyopokewa na Usama ibn Zaid, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao. Katika maneno Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamjibu Osama baada ya kumuuliza, sijawahi mimi kukuona unafunga masiku mengi katika miezi ila katika mwezi wa Shaaban. Majibu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-amal ila rabbil alamin, ni mwezi ambao matendo ya waja yanapandishwa kwa Mola ambaye ni mlezi wa walimwengu. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, mimi napenda matendo yangu yapandishwe kwa Allah katika mwezi huu hali ya kuwa nikiwa nimefunga. Imethibiti pia katika riwaya, katika usiku wa tarehe 15 mwezi wa Shaabani, Allah tabaraka wa taala anachomoza katika matendo ya waja na anasamehe watu wote isipokuwa mtu ambaye ameishi katika hii dunia bado yupo katika kutenda shirki, bado anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, anavaa mahirizi, anatazamia ramli, ana itikadi na kukubali na kutegemea matarasimu, anaomba vinyamkera na makaburi, anaabudu masanamu na mizimu. Huyu hana msamaha na Allah tabaraka wa taala. Mtu wa pili ni mushahin. Mushahin ni mtu anayeishi akiwa na magomvi na ndugu yake, akiwa hana maelewano na ndugu yake. Ni maradhi yaliyokithiri mno katika maisha yetu ya leo. Zamani muda mwingine tunaona wanaoweza kununiana mara moja, yani mara kwa haraka kwa sababu za kipuuzi, pengine watakuwa ni mama zetu. Siku hizi mpaka mijana dume nayo inajua kununa. Jana dume linamnunia mwanamume mwenzake kwa sababu za kijinga. Anakubali ibilisi akae kati yake na kati ya ndugu yake kwa sababu ambazo unaweza ukazisema kwa dakika moja na zikaishi. Anaishi nazo mtu na anaweka ngenga, hataki umwambie kitu, hataki kusamehe. We ni mja gani ambaye unaenda mkimbilia muomba msamaha Allah, halafu wewe hutaki samehe waja wenzako? Kuna watu wanaishi, ndugu zangu, katika hii dunia, nyoyo zao, roho zao zimekuwa ni ngumu mno, hawaisomi Qur'ani wakaizingatia, hawasomi sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakaifuata. Qur'ani inawasema waja wema ni wale ambao wanakerwa, wanamezea hasira zao, wanasamehe kabla ya kuombwa msamaha. Bali Qur'ani inawaambia watu siku zote katika maisha yao na wanadamu wenzao katika hii dunia, khudhil afwa, njia iliyo bora katika mahusiano yako wewe na mtu, chukua njia ya kusamehe. Unasali sala tano, unafunga, unatoa sadaka na kila kitu, halafu ni mtu wa ngenga ngenga. Ngenga zitakupeleka wapi ndugu yangu? Zitakufikisha wapi ndugu yangu katika imani? Matendo ya waja yanapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa Shaabani. Inawezekana kila mmoja akatamani achukue matendo yake ayapandishe kwa Allah tabaraka wa taala, lakini tamaa ya wanadamu haiwezi wafikisha katika kufanya wanavyotamani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Allah mtukufu anatuambia katika Suratul Infitar 10:12, wa inna alaikum lahafidhin, kwa hakika juu yenu wako malaika walinzi wanaoandika na kuhifadhi matendo yenu. Allah anawasema kiraman katibin, ni watukufu hawa wenye kuandika kila mnalolitenda, liwe jema liwe baya, liwe la wazi la kificho, hakuna wanachokiacha kukihifadhi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Allah anasema ya'lamuna ma tafa'alun, Wanajua yote ambayo ninyi mnayafanya. Hawa ndio ambao wana kazi ya kuhudhurisha kwa Allah tabaraka wa taala matendo ya waja, na wala si waja wenyewe kupeleka matendo yao vile wanavyotaka wao. Ndugu zangu katika imani, famal wajibu alaina, wajibu wetu sisi ni nini katika namna ya kujichunga ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mwezi ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia watu wanaghafilika nao sana. Huwa ma naarifuhu baada jilsati alistirahi insha Allahu taala. Tutajua wajibu wetu ni nini baada ya kukaa kikao kidogo cha kupumzika. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ba'd. Ahibatun fillah, bimarratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ha ana waqaftu amamakum bimarratin thaniya, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah, tujue na tutambue ya kwamba masiku ya kuishi kwetu katika hii dunia ni machache mno. Ilikuwa ni jana tu Shaabani iliyopita ikaingia Ramadhani, lakini leo hatimaye tuko katika Shaabani na muda mchache mno Ramadhani itaingia. Lakini jana hiyo tulikuwa na wengi katika ndugu zetu tulioishi nao katika hii dunia, wakiipenda dunia, wameikumbatia dunia kwa aina zote za thamani ya kuikumbatia. Allah alikhitari nyoyo zao, alikhitari roho zao, alikhitari viwiliwili vyao viondoke katika hii dunia. Kwa hakika wameondoka, hawapo na hawatokuwepo ila antakuma saa. Hii kwao ni jana, lakini yawezekana ikawa ni kwako, kwangu leo na kesho. Ni juu yetu kuhakikisha tunajiandaa. Kifo ndugu zangu hakichagui mzee wala mtu wa makamo, hakichagui kijana wala mtoto. Kifo ni kitu kilichoumbwa na Allah tabaraka wa taala, kinaishi na mwanadamu. Ikiwa imeandikwa mwanadamu huyu atakufa mtoto, atakufa. Ikiwa imeandikwa atakufa kijana, atakufa. Ikiwa imeandikwa atakufa mzee, atakufa. Kwa namna ya aina yeyote, tujiandae na kifo. Hakuna namna bora na njema mno ya kujiandaa na kifo ni kutoka katika kughafilika. Kughafilika ndugu zangu kunamsababisha mwanadamu anakuwa mbali na Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala ameeleza kughafilika ndani ya Qur'ani takriban katika mara 35, na katika namna zote za kueleza Allah anaashiria kughafilika ni kubaya, ni matendo mabaya au ni tendo baya ambalo mwanadamu hatakikani kuishi nalo. Kwenye chungu nzima ya aya, tukihofia tu kwamba muda hautoshi kwa hutuba yetu, lakini Allah tabaraka wa taala anatukumbusha 205 Suratul Araf, anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, mtaje Mola wako, mtaje Mola aliye mlezi wako ndani ya nafsi yako, mtaje katika hali ya kunyenyekea, tena katika hali ya hofu. Akasema Allah tabaraka wa taala, waduna aljahri min alqawli, Bilghuduwi wal asal, tena pasina kudhihirisha maneno yako, kuyaweka wazi maneno yako kila asubuhi na kila jioni. Mtaje Mola wako kwa unyenyekevu. Akasema Allah tabaraka wa taala, wala takum minal ghafilin, na wala usiwe ni miongoni mwa wale walioghafilika. Ni wangapi katika waja wa Allah tabaraka wa taala wanaozingatia haya na kujitoa katika hali ya kughafilika, wakamtaja Allah asubuhi na jioni kwa wingi, tena katika namna ya kutotambuliwa na wengine. Watu wameghafilika ndugu zangu, na miongoni mwa sababu zilizowaweka mbali na Allah tabaraka wa taala kwa kukubali kughafilika ni watu kujiweka mbali na matendo mema. Albu'du anillah, kujiweka mbali na Allah. Wako watu wameshughulishwa na dunia, wakiamka wao ni mpira, wakitoka wakaenda vijiweni mpira, wakipiga mswaki mpira, wakinywa chai mpira, wakinywa kahawa mpira, wakiwa makazini mpira, mazingira yote wao na mpira. Na ulevi wa mpira leo umekuwa ni gonjwa sugu na balaa kubwa sana ambalo limeikumba jamii ya wanadamu leo. Si watoto, si wanawake, si vijana, si wazee. Na wenyewe wadau wa ibilisi wa mpira wanakwambia ndiyo mchezo wenye wapenzi wengi duniani kuliko wote. Ukiutazama mpira huu kwa sehemu zote wanazocheza na kushindana watu, kamari. Waislamu wanaoharamishiwa kamari wameacha kutekeleza maagizo ya Mola wao. Ghafla ya tamaa za nafsi zao za kupenda mambo ya kipuuzi zimewapelekea hata kutoona haramu na ubaya kwa mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Wengine kamari hiyo wanaifagilia na kuitangaza wakivaa manguo ya kamari, wanapita vifuani na migongoni, wanatangaza kamari. Makampuni ya kamari yanatangaziwa kamari zao mpaka kwenye nyumba za ibada, nguo hizi zinaingia. Huyu mtu aliyeghafilika toka anaamka na mpira, anapiga mswaki na mpira, anatembea na mpira, anafanya kazi na mpira, muulize yu wapi na Qur'ani, yu wapi na maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Muulize mpira kwa siku ameutaja mara ngapi, ameshiriki kwenye vijiwe vingapi vya kuelezea mpira. Muda mwingine unampanda mdadi, ana jambo la msingi la muhimu, anaona si la msingi, si la lazima, lazima yeye akae kwenye kijiwe cha kusikiliza mpira. Lakini muulize wakati ihtimamu yake na mpira ni katika kiwango hiki, ana ihtimamu ya aina gani na maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa mtu anatembea, ndugu zangu, kichwa chake kiwazi, kitupu, hakina Qur'ani, kifua chake hakina Qur'ani, ulimi wake hauisomi, hauhitaji Qur'ani, huyu mtu vipi atakuwa ameondokana na kughafilika? Kipi kinamkumbusha arudi kwa Allah tabaraka wa taala? Wakati Qur'ani inatuambia ala bidhikri llahi tatma'inna alqulub, zinduka ewe uliyeghafilika, uliyepumbazwa na mpira na mambo ya kipuuzi, kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa kusoma maneno yake inasababisha moyo wa mtu unapata utulivu, unapata mazingatio. Wengine wameghafilika na dunia, anahisi mtu duniani hapa ameletwa kuja tafuta pesa. Akistuka kutoka usingizini alfajiri, simu zake, meseji zake ni za pesa. Anaswaki na simu pesa, anavaa simu pesa. Akitoka nyumbani kwake mpaka anafika kazini, hata majirani zake, ndugu zake, jamaa zake, familia yake haisalimii katika namna ya utulivu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, mmeamkaje, habari za asubuhi? Hakuna. Yuko na simu na kunyosha mkono, kupunga mkono tu hivi namna hiyo mpaka anafika kazini.
Yeye na pesa mpaka inamfika saa 2 saa 3, anarudi nyumbani akiwa taabani, mwili umechoka, akili imechoka, viungo hakuna kimoja kina tamaa ya kufanya chochote, anafikia kujitupa, analala. Akizinduka alfajiri, mchezo wa pesa unaanza. Wako watu maisha yao wanadhania wameletwa katika hii dunia kuja tafuta pesa tu, kwa hivyo wanashughulika na pesa, na katika kutafuta kwa pesa hawajalishi kuwa wanadhulumu, wanatapeli, wanaiba, wanafanyaje, hawajalishi. Itavyokuja pesa ndivyo ndivyo inavyopokewa na yeye. Iwe ya halali iende mfukoni, iwe ya haramu iende mfukoni, hakuna pesa anairejesha. Kuna watu wameshughulishwa katika hii dunia na umbea wa mambo ya watu, kughafilika kwao kumekaa huko. Akiamka asubuhi anaangalia kwenye simu ni umbea gani ametumiwa usiku wakati kalala. Vijiwe vyake ni vya kuteta na kusengenya. Hawa ndio watu ambao ukitazama katika nyuso zao nuru ya wema imeondoka. Kuna watu unawakuta ni watu wenye umri mdogo, lakini nyuso zao zimechakaa kwa sababu ya umbea, upashkuna, ushakunaku wa kutoa maneno hapa kupeleka kule na kuingia kwenye mazingira ya kusimulia mambo ya watu ambayo hayakuhusu. Alichokipata mtu kakipata yeye, kinakuhusu nini wewe? Shughulika na mambo yako. Ni mvivu wa kufanya kazi, maisha yake yamedumaa. Anachofikiria tu baada ya umbea, akimaliza ampige mtu mzinga, biashara imekwisha. Na mzinga wake ameupanga kila siku, ana watu 10. Anaenda kuchomoa, utafikiri ni ATM ya kutoa pesa. Ndugu yangu usaidie 5,000 tu, 5,000 tu. Jana dume zima na ndevu lake, lina nguvu, lina mikono, lina miguu, ana macho, ana kila kitu, hawezi kufanya kazi, kazi yake kupita anaomba watu. Akimchomoa 5,000 huyo ataenda kwa mwingine 5,000, wakifika 10 hesabu mwenyewe utaijua 5,000 mara 10 bei gani. Alienda kufanya kazi na kuvuja majasho, amepata kipato kidogo kuliko yeye aliyowachomolea watu kupitia njia hiyo. Wako watu maisha yao yako hivyo. Akijua huyu jamaa ndio ana pesa, basi akifika atamsifu, atatengeneza mazingira, we ndio hivi, we mkarimu sana, wewe uko hivi. Na watu kwa sababu tumeingia kwenye mazingira ya kupenda sifiwa, basi mtu anaona hapa ndio tumefika. Leo lazima kidogo upate, chukua ndugu yangu. Anakuletea moto, alafu unachukua na pesa unamuongezea. Watu wameghafilika ndugu zangu, wamekaa mbali. Nenda kwenye vijiwe vya kusoma Qur'ani, nenda kwenye vijiwe vya kusoma dini, halakati za kwenye madaris, kwenye misikiti zina watu wachache kuliko halaka za watu wanazokaa kwenye vijiwe. Kujiweka mbali na Allah tabaraka wa taala ni sababu inayomsababisha mtu kughafilika na ibada. Tumuombe Allah atutoe huko, atukurubishe karibu na yeye. Sababu nambari 2 ya watu kughafilika ni mtu kukithirisha, kujitahidi kukithirisha kumtii Allah tabaraka wa taala. Ukimtii Allah sana ni sababu ya wewe kuwa karibu na Allah na kuwa mbali na ibilisi aliyelaaniwa na Allah, na ndiyo sababu ya kukimbia kughafilika. Lakini mtu anaamka asubuhi, kuswali hajaswali alfajiri, Qur'ani hajasoma, hata kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani hakuna, hakuleta hii dua, hana dua, hana adhkari za asubuhi alizozileta. Yeye asubuhi anaanza kukimbilia redio asikilize hivi na hivi, muona kwenye mipira panasemaje, duniani panasemaje, Ukraine imepigwaje usiku uliopita. Unachekelea Ukraine kupigwa. Akipigwa Ukraine, maana yake wewe pia utaishi kwenye maisha ya tabu. Unakula ngano hapa inayotoka Ukraine, akipigwa hawezi zalisha ngano akasupplier kuja Tanzania. Analeta mafuta hapa, akipigwa hawezi kuleta mafuta hapa. Utanunua mafuta lita 3,000. Ukisema sina gari, ukienda kupanda gari ya jumla jamala utakuta nauli Kariakoo, yani Mabibo Kariakoo 1,000. Usishekelee mwanadamu mwenzako kupigwa kufa. Ona ni mtihani ambao Allah tabaraka wa taala anapasa aombwe auondoe, kwa sababu madhara si kwa yule ambaye unamfika mtihani ule, madhara yanaenea kwa wanadamu wote katika hii dunia, na hii ndiyo sunna ya Allah.
Allah anaweza ukaona wanaadhibiwa watu wachache, lakini madhara ya kuadhibiwa wachache wale yanakwenda kwa wengi. Jitahidi sana kuamka kwako asubuhi mpaka unalala, zingatia sana kuhakikisha unaitazama nafsi yako namna gani ilivyoweza kujikurubisha na taa na ilivyoweza kujiweka mbali na maasi. Ukiweza kujiweka karibu na kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa hakika Allah amekunusuru na kughafilika. Jambo la tatu ambalo linaweza kumfanya mtu akaepuka na kughafilika, na hususan katika mwezi huu wa Shaabani akijiandaa na Ramadhani, ni kuanza kujijengea mazoea ya kufanya mazoezi ya ibada. Ukiswali ya dhuhuri, swali raka mbili kabla ya dhuhuri, raka mbili kabla ya dhuhuri nne, ukaswali ya dhuhuri yenyewe, baadaye swali raka mbili baada yake. Utakuwa umeswali raka sita za sunna na raka nne za fardhi 10. Ukiswali magharibi, swali baada yake na raka mbili. Ukiswali isha, swali raka mbili baada yake. Ukiswali alfajiri, swali raka mbili kabla yake. Ukiweza kila siku wewe alau kuswali raka 12 katika swala hizi za fardhi, ukajilazimisha na kusimama wakati wa saa 3 saa 4, ukaswali raka mbili mpaka 4 za dhuha, ukaweza kuswali alau raka 3 za witri, maana yake wewe ni mja mwenye mazoezi makubwa sana ya maandalizi ya kusimama katika mwezi wa Ramadhani. Lakini si hivyo, ukiweza kuishi katika maisha haya umejiondosha katika mazingira ya kughafilika na Allah tabaraka wa taala. Fanya mazoezi ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Alhamdulillah, bado tupo katika tarehe 8 mwezi wa Shaabani, haijafika nusu ya Shaabani, ambayo baada ya nusu wanaofunga ni wale wenye ada za kawaida kufunga. Wale ambao hawana ada ya kufunga hawatakiwi kufunga. Bado una masiku ya kuweza kufanya maandalizi. Funga, jitahidi ufanye maandalizi ya kutoa sadaka. Kila 1000 yako unayoipata alau 100 200 itolee sadaka. Fanya maandalizi ya kushika mdomo wako na kutukana watu na kutukana hovyo hovyo. Ushike mdomo wako uwe ni wenye kuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Haya ndiyo maisha na ndiyo hali ambayo Muislamu atakikana ishi nayo. Ndugu zangu, tujiandaeni na Ramadhani, tuko ndani ya Shaabani. Masiku yanakimbia kuliko mshale unaotoka katika upinde. Kasi ya mshale ni ndogo mno kuliko kasi ya masiku yanavyomuondokea mwanadamu katika hii dunia. Kutoka Ramadhani iliyopita mpaka leo, yako mengi yamejiri baina yako na waja wenzako. Ya Mola wako mwenyewe unayajua na yeye anayajua. Unajua namna gani ulivyojiandaa mtaka msamaha. Lakini muda huu na masiku haya ni vema sana ukarudi kwa waja wenzako uliowakosea, mkanuniana. Wala usiwe jeuri na kibri. Kibri, jeuri ni sifa za Allah tabaraka wa taala. Rudi kwa wenzako kawaombe msamaha. Kuwa mja dhaifu mbele ya wenzako kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Umeishi pengine ndani na mkeo umemkosea, muombe msamaha. Kuna wengine ndugu zangu wanawapiga wake zao mpaka wanawatoa manundu, wanawapasua midomo, wanawavujisha damu. Muombe msamaha mkeo, ni mtu muhimu katika maisha yako. Huyu ni msiri wako, huyu ni zaidi ya rafiki kwako, ni zaidi ya ndugu kwako. Huyu anakujua kuliko mwanadamu yeyote, muheshimu na mthamini. Huyu ni mtu anayetunza na kulinda heshima yako. Akiamua kukuchafua kwa namna yoyote, ana uwezo wa kukuchafua na ukachafuka kuliko vilivyochafuka. Muheshimu, mthamini, mpende, mjali. Umemkosea, mtake msamaha. Mwambie mke wangu, hii ni Shaabani, tunakwenda kwenye Ramadhani, makosa yangu yote kwako, ninaomba unisamehe. Hausemi na ndugu yako wa damu, hausemi na jirani yako, hausemi na rafiki yako, hausemi na mzazi wako. Nenda kaombe msamaha ndugu yangu. Acha ugumu. Ugumu ni sifa ya watu waovu. Watu waovu ndio wanaishi na ugumu. Mtu mwema ni mtu laini.
Umemkosea mtu pasina yeye kujua, nenda kamuombe msamaha pasina kumuonesha kuwa kuna kitu gani ulimkosea. Mwambie, ndugu yangu, naomba unisamee kwa yote niliyokukosea, ambayo mimi nayajua nisiyoyajua. Akikusamea atakuwa amekusamea kwa ujumla, na usirudi tena kumkosea. Tuishi katika maandalizi ndugu zangu. Inawezekana Shaabani hii ikawa ni ya mwisho kwetu. Inawezekana Ramadhani inayokuja ndiyo fursa ya pekee na ya mwisho ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea sisi ya kutafuta msamaha wa kweli na kutafuta mwisho mwema utokao kwake, ambao kila mja mwema anautafuta katika maisha ya dunia. Kila mtu anatafuta husnul khatima. Ya Rabbi, tujalie mwisho mwema wakati roho zetu zinafarakana na viwiliwili vyetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.